Lakini nimependa hii ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi Tanzania ikisema Makonda gumzo arejea ulingoni kivingine.
Yeah.
Hii nafikiri wote tumesikia na ni kuhusiana na jinsi ya huyu aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kurejea tena kwenye ulingo wa siasa.
Eh. Yes. Yeah.
Makonda anarejea katika kipindi ambacho watu wengi hawakutarajia.
Kabisa.
Lakini kama vijana nafikiri bado unajua wanasiasa wanakuwa na mistake zao, lakini yako mambo mengine ambayo tutakuwa tujifunze.
Kabisa. Yeah.
Kwa mfano Makonda ni moja ya vijana ambao wamejipambania na kuingia kwenye mfumo wa siasa kutokana na juhudi zao wenyewe.
Kabisa.
Utakumbuka wakati ule akiwa bado anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam akiwa kiongozi wa TAHLISO.
True. Yeah.
TAHLISO ni umoja wa vyuo vikuu Tanzania, na nafikiri moja ya maeneo ambayo alijipatia umaarufu sana na kujipenyeza kwenye Chama cha Mapinduzi.
Yes, yes. Sana.
Lakini hii inatufundisha kwamba usimkatie mtu tamaa. Mtu ambaye Mungu hajamchukua usimkatie tamaa.
Kabisa.
Yaani unaweza ukaona, kwa sababu unajua hapa katikati kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa na nini na vitu na hivi na nini na nini.
Kabisa ni kweli. Mengi sana. Kesi nini?
Lakini alichagua kukaa kimya.
Yeah.
Hatimaye jana anawaziba midomo waliokuwa pengine wakimtakia mabaya.
Yeah.
Anarejea sasa, atakuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, nafasi ambayo nafikiri italeta changamoto kubwa sana kwa vyama vingine, kwa sababu karba ya Makonda ile ni mzungumzaji, lakini pia ni mtafuta maarifa, lakini pia ni mthubutu.
Wa itikadi na uenezi. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Ni mzungumzaji. Ni mzungumzaji, mtafuta maarifa. Yes. Kabisa.
Lakini yote kwa yote, kama vijana tuna la kujifunza kwa mstaafu aliyekuwa anaitwa mstaafu Paul Makonda.
Yeah. Kabisa.
Amerejea tena, bado ni kijana, lakini harakati zake katika siasa wote tunazifahamu.
Kabisa.
Ana zile siasa za uthubutu, siasa za kutengeneza ajenda, siasa za kufanya nchi nzima ijadili kuhusu yeye.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hivyo nafikiri kwa CCM kuelekea uchaguzi wa mwaka ujao na 2025, nafikiri wamepiga bao, kwa sababu unaweza ukaona aliyekuwepo dada yetu Sofia Mjema ni kama alipwaya kidogo, lakini nafikiri moja ya boko ambalo alilipiga ni la kusema ya kwamba Samia kwanza, anaenda mpaka 2035.
Yeah, yeah. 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 Yeah, kabisa. Sofia Mjema kama alipwaya, alipwaya. Ndio ukweli huo, lazima tuuseme. Yeah, of course.
Sasa ile kidogo akapingana na katiba, manake akaonyesha kwamba si mtafiti.
Hilo lilikuwa boko kwa kabisa. Yeah, si mtafiti hii kabisa.
Kwa hivyo kabisa wengi bado wanajiuliza ya kwamba je, atapaweza, atapamudu na kauli zake zile.
Shout out sana kwao. Mimi sina wasiwasi.
Lakini wengine wanasema je, amepanda ameshuka kisiasa? Of course amepanda kisiasa.
Amepanda, amepanda.
Amepanda kisiasa.
Amepanda, amepanda.
Hiyo ni story ya tatu ambayo of course itazungumzwa sana leo na nafikiri wiki yote yes, mingi sana.
Kabisa, mijadala nadhani itakuwa mingi sana. Yeah.
Tuanze kwenye story ya pili.
Story namba 2 leo.
Story ya pili bana imeandikwa na magazeti karibia yote, ni kuhusiana na DP World, lakini nimechagua kuja na jinsi ambavyo gazeti la Habari Leo wameiandika wao wakisema na yametimia DP World, gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Habari hii wameandika kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Kwa hivyo habari hii imebeba karibia kurasa 5 hii leo kuhusiana na mkataba huu wa DP World.
I say.
Habari hii inasema Samia asema maslahi ya nchi yamezingatiwa, lakini mpango Zitto wa msifu kwa ujasiri. Sasa moja ya vitu ambavyo ni vimeainishwa kwenye mkataba huu ni pamoja na bandari itakapotumika ni ya bandari inayotumika ni ya Dar es Salaam, unajua.
Okay, sawa.
Lakini uendeshaji wa bandari hii ni kuanzia gati namba 4 mpaka gati namba 7.
Okay.
Kwa hivyo gati namba 1, 2 na 3, yes, tuna kuanzia gati namba 0 mpaka namba 3 zitatumiwa kwa pamoja.
Tunabaki nayo wenyewe. Ndio. Sawa.
Kwa hivyo lakini serikali itabaki na 60% ya mapato yote.
Okay.
Lakini gharama zote za uendeshaji kubakia DP World. Yaani gharama zote za uendeshaji DP World wao ndo wanasimamia mzigo.
Okay. Kwa gharama za uendeshaji wao watazisimamia kwa 100%, lakini katika mapato sisi tunapata 60%.
Kwa 100% kabisa kabisa. 60%.
Okay.
Lakini makusanyo TRA kuongezeka hadi trilioni 26.7 kwa mwaka.
Okay.
Lakini ukomo wa mkataba ni miaka 30, sio miaka 100, na utakuwa unarejewa kila baada ya miaka 5.
Sio miaka 100 tena.
Lakini haki ya serikali kujiondoa katika mikataba ama katika mkataba huu iko wazi.
Ipo. Okay, sawa.
Sio kwamba ile
Kwa baada ya miaka 5 akiona kama kuna vitu havijakaa sawa sawa.
wanaweza wakajiondoa.
Okay, sawa. Na nadhani hoja za msingi, nadhani hizo ndizo zilikuwa hoja za msingi.
Sio kama yes, kabisa kabisa. Mambo haya 10 ndio yalikuwa hoja za msingi kabisa.
Yes. Kabisa.
Lakini watumishi kuchagua kubaki TPA au kuhamia kwa mwekezaji.
DP. Okay.
Kwa TPA pia inabaki pale.
Kwa mtumishi mwenyewe tu ataamua.
Ataamua Sasa of course kwa sisi wa Bongo maana yake hawa DP World
Aende huku ama aende huku. Twende huku. Unajua huku mara sometimes also Alafu pia unajua hawa jamaa wanasimamia bandari nyingi.
malupulupu.
Unaweza kuona unachapa kazi vizuri kwa kuhamishia bandari yao labda pengine ya Dubai.
Kabisa kabisa. Wakuhamishia hata Dubai kabisa kabisa. Wacha tusubiri, na bila shaka serikali imejiridhisha na wananchi waondoe wasiwasi, waiamini serikali yao katika hili, ili tuone kama litaleta maendeleo, kwa sababu unajua changamoto kubwa inayokuja ni kwamba wewe ukikataa kuboresha bandari yako, Mombasa wanaboresha bandari pale, lakini tuna majirani zetu Ethiopia wako mbali sana.
Tuone. Sawa. Yeah. Ndio. Kabisa. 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 Yeah.
Kwa hivyo lazima tutengeneze pia bandari ya kisasa ambayo mataifa yote yanayotuzunguka katika ukanda wetu huu yataifikiria bandari ya Dar es Salaam.
Kabisa kabisa. Yeah. Okay. Safi sana.
Sasa tunaanza kwenye story ya kwanza.
Story namba 1 leo.
Story ya kwanza bana inatokea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa 4. Ni story ambayo zile zile za kutafakarisha kidogo.
Ndio.
Polisi kumwekea ulinzi mwanafunzi aliyenajisiwa na baba yake kwa miaka 3.
I say.
Polisi kumwekea ulinzi.
Kwa nini polisi wanatakiwa kumwekea ulinzi?
Sasa manake
Unajua kuna yale mambo ya umemfunga baba yako wewe. Utatukoma.
wanaukoo.
Umemfunga kaka yetu. Unajua wadogo zake na baba atasema umemfunga kaka yetu, lakini hawajui kwamba yule ni baba yako.
Yeah. Na unajua ya mambo ya sisi wabongo, I don't know. Yaani kwenye mambo ya kijinga tunasapotiana sana, lakini kwenye mambo ya maana ya kimaendeleo huoni ndugu yoyote.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini hapa kama kwenye ndugu amebaka, sijui amefanya nini, amelawiti huko, ndo watu wanamkingia kifua.
Yeah.
Ah, kaka yetu huyu simfunge. Ah, unajua haya mambo na nini. Lakini kwenye mambo ya maendeleo bana na nini na mimi huoni.
Kabisa.
At the same time, ukiachana na masuala ya kumwekea tu polisi, nadhani ungemtafutia na wataalamu wana saikolojia.
Na ndio maana sisi Yo, kisaikolojia, yes, kabisa kabisa.
Of course hiyo lazima imefanywa.
Hiyo lazima.
Hiyo lazima ifanywe.
Nilikuwa naeleza kitu hapo. Ndio maana sisi utagundua ukitaka kuamini kwamba sisi wa Afrika hii iko pali pengi sana.
Yeah. Basi sawa.